Hivi unatambua ya kwamba Putin pamoja na Kikwete wamezaliwa siku moja na Kim Jong Un alimtumia ujumbe mzito swaiba wake wa karibu akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Wiki hii imekuwa ni wiki ya kipekee sana kutokana na miamba iliyosherekea siku zao za kuzaliwa. Mwanzoni mwa wiki hii, rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametimiza miaka 74. Na pengine usichokijua ni kuwa Rais Vladimir Putin wa Urusi naye amezaliwa tarehe 7 mwezi Oktoba. Utofauti ni kwamba Putin ametimiza miaka 72, ikionyesha wawili hawa wamepishana kwa miaka miwili tu. Sasa kama inavyoripotiwa katika vyombo mbalimbali vya habari, Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na Putin wamejenga uhusiano wa karibu, na kama ambavyo ni kawaida kwa marafiki kutumiana ujumbe mzito katika siku zao za kuzaliwa, Kim naye alimtumia Rais wa Urusi Vladimir Putin barua ya kumtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa, ikionyesha ni ishara ya urafiki mkubwa na ikiashiria muungano wa kijeshi wa nchi hizo ambazo zimedhamiria kutoweza kushindwa. Barua hiyo imemtaja Putin kama swaiba wa karibu zaidi na ilitolewa na shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA mwanzoni mwa wiki hii, ikimpa pongezi za dhati katika siku yake ya kuzaliwa, Putin akifikisha miaka 72. Nikinukuu barua hiyo imeeleza, mmepata mafanikio makubwa kutokana na kutetea uhuru, usalama, maendeleo na maslahi ya nchi na kuijenga Urusi yenye nguvu na uongozi wenye busara, huku jukumu lako takatifu likiwa ni kukuza ustawi wa Urusi. Umewafanya raia kufurahia uongozi na kujenga uaminifu, ikipelekea kuungwa mkono na watu wa Urusi, Kim ameandika katika barua hiyo. Naamini utaiongoza Urusi katika njia, katika ushindi na heshima iliyojaa nguvu, aliendelea na nderemo hizo. Rais Vladimir Putin alipongezwa na Tsar katika siku yake ya kuzaliwa ya kutimiza miaka 72 siku ya Jumatatu, na baadhi ya wafuasi ambao walisema jasusi huyo wa zamani wa KGB aliinua Urusi kutoka magoti yake na atatoa ushindi dhidi ya watu wa Magharibi katika vita vya Ukraine. Putin ambaye alichaguliwa kuwa rais miaka 8 tu mara baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisoviet mwaka 1991 ndiye kiongozi wa serikali ya Urusi aliyedumu kwa muda mrefu zaidi tangu Joseph Stalin ambaye alifariki dunia jijini Moscow mwaka 1953 akiwa na umri wa miaka 74. Alikumbuka kwamba wawili hao walitangaza kwa ulimwengu kupatikana kwa uhuru na haki kama wazo la kawaida la kuimarisha urafiki wao. Walipokutana Juni mwaka huu, Bwana Kim Jong Un pamoja na Putin, Kim alisema ya kwamba Rais Putin ataongoza Urusi kubwa katika barabara ya ushindi na kuamsha afya njema ya rais. Alisema kuwa atakuwa akisherehekea siku ya kuzaliwa ya rais huyo huko Pyongyang pamoja na marafiki wake. Rais Putin na Rais Kim wanaonekana kuwa na uhusiano mzuri tangu kiongozi huyo wa Urusi alipofanya ziara nchini Korea Kaskazini mwezi Juni. Rais wa Urusi alikaribishwa kwa zulia jekundu na Bwana Kim Jong Un. Waliendeshana kwa zamu kuzunguka katika maeneo ya mji wa Pyongyang kwa gari la abiria la Urusi aina ya Aurus. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Putin kutembelea Pyongyang tangu Julai mwaka 2000. Putin anatawala nchi kwa ujasiri na bila haraka, na itakuwa hivyo kila wakati. Vizuri, karibu, Dugin aliongeza katika salamu zake katika siku ya kuzaliwa akimsherekea Putin. Na taarifa hii ilichapishwa katika kituo chake cha ujumbe cha Telegram dakika chache mara baada ya saa 6 usiku. Tofauti na viongozi wengi wa kihistoria wa Urusi, Putin hana mrithi anayeonekana. Yeye pia hana wapinzani wakubwa, na hii ni kulingana na vyombo vingi vya habari na vyanzo vingi vya Urusi. Miongoni mwa maraisi waliomtumia ujumbe wa siku ya kuzaliwa wakimtakia heri Putin ni pamoja na rais wa Belarus Alexander Lukashenko na gwiji wa Chechen Ramzan Kadyrov.
Akihutubia ujumbe wake kupitia ulimwengu akisema, mwenzangu wa karibu zaidi Vladimir Vladimirovich Putin. Bwana Kim pia naye alisema viongozi hao wawili wataweka uhusiano kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini katika kiwango kipya. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA liliripoti siku ya Jumanne. Sasa ninakumbuka kwa hisia kali siku ambazo tuliendeleza uhusiano wa kitamaduni kati ya DPRK, Urusi na kuwa na uhusiano na muungano usioshindwa na uhusiano wa kimkakati wa milele, Rais Kim alisema, akimaanisha nchi yake kwa jina rasmi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea. Basi katika kuangazia historia za viongozi hawa wawili, tutatambua kwamba Kikwete naye pia kama Putin amepitia katika vyeo mbalimbali hadi kufikia katika nafasi yake ya juu kabisa ya uongozi, hivyo hivyo kwa Bwana Putin. Tukianza na Jakaya Mrisho Kikwete, tunafahamu ya kwamba mwaka 1976 alijiunga na chuo kikuu cha maofisa wa jeshi Monduli na kutunikiwa cheo cha luteni kanali na baadaye mkufunzi mkuu wa kamisa za siasa katika chuo hicho, ambacho pia amewahi kufanya kazi katika Chama cha Mapinduzi kwa nyadhifa mbalimbali kwenye mikoa ya Singida, Tabora pamoja na wilaya ya Nachingwea na Masasi. Mwaka 1988 aliteuliwa kuwa mbunge na naibu waziri wa nishati na madini, kisha mwaka 1990 akachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo na kuteuliwa kuwa waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini, ambapo nyadhifa nyingine zilizoshika ni kuwa waziri wa fedha wa mwaka 1994 na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005 kabla ya kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Na tukimwangazia Putin katika historia yake, Putin alisoma katika chuo cha jimbo la Leningrad akisomea masuala ya sheria, ambapo mwalimu wake alikuwa Anatoly Sobchak, baadaye mmoja wa wanasiasa wakuu wa mageuzi katika kipindi cha Perestroika. Putin alitumikia miaka takriban 15 kama afisa ujasusi wa kigeni wa KGB, kamati ya usalama wa jimbo, pamoja na miaka 6 huko Dresden, Ujerumani Mashariki. Mnamo mwaka 1990 alistaafu kutoka katika huduma hai ya KGB na safu ya kanali wa luteni, akarudi Urusi kuwa mkuu wa chuo kikuu cha jimbo la Leningrad akiwa na jukumu la ushirikiano wa nje na taasisi hiyo. Muda mfupi baadaye Putin akawa mshauri wa Sobchak, meya wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia. Nafasi hiyo haraka alishinda kwa ujasiri wa Sobchak na akajulikana kwa uwezo wake wa kufanya mambo. Kufikia mwaka 1994 alikuwa amepanda hadi katika wadhifa wa naibu meya wa kwanza. Mnamo mwaka 1996 Putin alihamia Moscow ambapo alijiunga na wafanyakazi wa rais kama naibu wa Pavel Borodin, msimamizi mkuu wa Kremlin. Mnamo mwaka 1998 Pres Boris Yeltsin alimfanya Putin kuwa mkurugenzi wa huduma ya usalama ya shirikisho FSB, mrithi wa ndani wa KGB. Kwa muda mfupi baadaye Putin akawa katibu wa baraza la usalama lenye ushawishi mkubwa. Yeltsin, ambaye alikuwa akitafuta mrithi wa kuchukua vazi lake, alimteua Putin kuwa waziri mkuu. Ilikuwa ni mwaka 1999. Na hayo ni kwa uchache tu kuhusiana na marais hawa wawili ambao wamesherehekea siku zao za kuzaliwa katika mwanzoni kabisa mwa mwezi huu wa 10. Wapo watu wengi mashuhuri ambao wamezaliwa katika mwezi huu. Tutaenda kuangazia hapa hapa kupitia Ayo TV na Millard Ayo. Hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu kiganjani kwako. Mimi ni Eugene TZA na ripoti hii imeandaliwa na Mwantumu Mkwawa.